Kwa namna hiyo ya kipekee tunapongeza vijana wetu kwa kucheza kwa nidhamu kubwa katika mchezo kama huu, mchezo mkubwa, sababu Simba wenzetu waliingia kwa mipira mingi mirefu ya kupiga na sisi tuliweza kuziba ile mianya, ndio kilichotupelekea kupata pointi moja, japo alikuwa lengo letu.
Mwalimu, tuambia kwamba mmejiandaa kucheza na Simba. Hichi ndicho ambacho mlijiandaa kucheza dhidi ya Simba?
Ndivyo tulijiandaa hivi, hata game ilivyokuwepo tumejitahidi kutengeneza nafasi nyingi, lakini hatujatumia nafasi zile. Lakini pia tuwape hongera vijana the way walivyocheza kwa discipline kubwa katika eneo la ulinzi mpaka kwenye kushambulia. Tumecheza mpira dhidi ya timu bora kabisa Simba ambayo inaenda kucheza robo finali, sio timu rahisi. Tulicheza kwa nidhamu kubwa, wachezaji wetu walijitolea. Hicho ndio kitu pekee ambacho tunasema tuwape hongera vijana wetu kwa namna ambavyo wamecheza katika mchezo wetu wa leo.
Nini ambacho uliwaambia vijana kipindi cha kwanza mlivyorudi after, maana mliweza kuwazuia Simba kuweza kupata bao, lakini pia dakika 90 zinamalizika, nyinyi pia mweza kupata bao. Nini ambacho uliwaambia wachezaji kipindi cha kwanza kilivyomalizika?
Sisi tulikubaliana kwamba tunaingia kipindi cha pili, tusikubali kuruhusu goli katika dakika 20 za mwanzo, lakini lazima na sisi twende kwa spidi kali ili tuweze kutengeneza nafasi walau tupate goli moja. Hiyo plani imefanikiwa na ndio maana tumeweza kutengeneza nafasi, hatujaweza kutumia kutokana na namna tu game ilivyo, lakini kitu pekee cha kushukuru Mungu kwamba tulikubaliana tusifungwe, na hicho ni kitu pekee ambacho tumefanikiwa na hatujafungwa kweli.
Mwalimu, hujapata goli mchezo wa leo. Hii inamaanisha kwamba kwenye eneo la ushambuliaji kuna maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu.
Hapana, mimi naamini kitu pekee ambacho tuna train katika kiwanja cha mazoezi ni kutengeneza nafasi. Matumizi ya nafasi ni kitu kingine na kutengeneza nafasi ni kitu kingine. Kitu pekee ambacho tunapoongea vijana wetu kwamba wametengeneza nafasi, lakini matumizi ya nafasi hajakuwa sahihi. Kwa mimi naamini katika mchezo mwingine, kwa nafasi ambazo tumezitengeneza tutaongeza utulivu ili tuweze kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza.
Muondoka na sare katika uwanja wenu wa nyumbani. Sasa mnageukia wapi ama plani ziko vipi sasa katika mchezo ijayo katika mashindano mengine?
Tumemaliza mchezo wa leo, mchezo unaofuata ni robo finali ya FA dhidi ya Azam siku ya Jumatano. Kwa hiyo plani inayofuata ni tunaanza kucheza knockout stage dhidi ya Azam siku ya Jumatano, tuone tunapata nini katika uwanja wao nyumbani wa Chamazi.